Tukiwa tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV, kama ambavyo umekwisha kusubscribe ni sema shukrani sana, lakini kama bado hujafanya hivyo, tunakuomba ufanye hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni uongozi wa kikosi cha klabu ya Azam umekana kuwa kwenye mpango wa kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa klabu ya Zanaco kutokea Zambia ambaye pia anawaniwa na kwa karibu na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba anayefahamika kama Moses Phiri. Simba ameripotiwa kuwa kwenye mazungumzo ya muda mrefu na Phiri kwa nia ya kumsajili nyota huyo aliyeibuka kinara wa ufungaji bora msimu uliopita. Azam mpaka sasa imekamilisha usajili wa nyota wawili na kutangaza rasmi ambao ni Charles Zulu kutokea Cape Town City ya Afrika Kusini na beki wa kushoto wa kikosi cha klabu ya Ruvu Shooting Edward Charles Manyama. Mabingwa hao wa Ligi Kuu Bara 2013-14 wanatajwa kumalizana na baadhi ya nyota wa kimataifa ambao ni nahodha Gor Mahia ya Kenya Kenneth Muguna na Paul Katema ambaye klabu yake Red Arrows imeonekana kuingilia kati usajili huo kwa madai kuwa hakumalizana na Azam kwenye dau la usajili. Akizungumzia ishu ya usajili wa klabu hiyo, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Azam Zakaria Thabit Zaka Zakazi ameweza kusema kwamba ni kweli tumekuwa tukihusishwa na wachezaji wengi katika kipindi hiki cha usajili, na hii mara nyingi inatokana na mahitaji ya wachezaji husika kuongezeka thamani zao. Hivyo kuhusiana na Moses Phiri na wengine ambao hatujawatangaza, hizo zinaendelea kubaki kama tetesi tu za usajili. Mpaka sasa wachezaji rasmi ambao tayari tumekamilisha usajili wao na kuwatangaza ni Edward Manyama na Charles Zulu pekee. Hao ndio baadhi ya wachezaji ambao tumekwisha kutangaza, lakini kuhusiana na Moses Phiri, hapana, hatuko naye na wala hatujafanya mazungumzo naye yote kwa ajili ya kumsajili katika kikosi cha Azam FC. Hiyo ni taarifa ambayo imetoka katika klabu ya Azam FC wakati nikizungumza na msemaji wa klabu hiyo, ambapo ameweza kunijuza kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea katika klabu yao, lakini kuhusiana na usajili wa wachezaji ambao imeendelea kukuzwa au kuzungumzwa katika vijiwe mbalimbali katika sehemu mbalimbali kwamba wao hawalitambui hilo, wanalolitambua wamekwisha kumalizana na wachezaji wawili ambao ni Edward Manyama pamoja na Charles Zulu. Hao ndio baadhi tu ya wachezaji ambao wamekwisha kumalizana nao kama klabu ya Azam. Lakini kuhusiana na Moses Phiri hilo halipo, lakini ni kukumbusha kwamba Moses Phiri pia amekuwa akiripotiwa kuwa kwenye mazungumzo ya muda mrefu na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. La, anaweza akawa ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kumalizana na mazungumzo na uongozi wa klabu hiyo, lakini kuna mengi ambayo yapo nyuma ya pazia. Mimi na wewe tunapaswa kuwa kitu kimoja. Fanya kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo nitakujuza muda wote wakati wote ndani ya Extra Online TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.